Poa.
Mbona kimya vinuka basi hata kuniwangu jamani? Nuka basi. Shida nini? Mbona uko hivyo?
Amna.
Afu umenipigia simu umelala, mbona umekaa hapa? Tatizo nini? Kwenye simu nilikuuliza mbona unaongea hivyo? Tatizo nini?
Amna.
Tatizo nini? Afu uliniambia umelala, mbona upo nje tuna viti kibao, kulikuwa na nini?
Alikuja tu, kuna watu walikuja.
Vipi lakini mshikaji si atachelewa kurudi? Maana sije nikakaa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Mpigie, naomba weka speaker.
Utalia sana dadangu.
Sogeza hapo.
Yes, hello.
Halo.
Mamtu. Vipi hapo?
Safi, mambo.
Fresh vipi hapo?
Poa.
Kama kawa. Niambie mama na mama.
Njoo nyumbani mara moja.
Unasemaje?
Njoo nyumbani mara moja.
Nije kwani mara moja. Sana kujaje na mshua yupo hapo.
Nimetoka.
Amtoka hapo unaongea hivyo sauti. Ha?
Nimelala.
Umelala? Ah, poa basi.
Yeah.
Poa.
Njoo sasa hivi.
Ah, poa swali ngoja kuna mshikaji hapo anamuaga maana yuko anacheza naye APS hapo ngoja nimuage na kuja chapa.
Yeah.
Ah, poa.
Umeonaje hiyo?
Kwa maana yake inaonyesha anakujaga sana hapa au? Mbona jiziba dada ya mtandio?
Aibu.
Hutaki kuonekana?
Huyu alijitamba sana kule mara mlango tarajiwa.
Dada, maneno yote yale jamani.
Macho yangu.
Yaani nimeshamba mpaka aibu naona mie.
Ama kweli fadhili mbuzi. Binadamu ana mauzi.
Dada, mbona unajiziba na mtandio hivyo?
Siku utakuja kunywa mchuzi. Yaani Latifa wewe ambaye nilikuamini,
Eti umesema yeye ndo mama la mama mpenzi.
ambaye nilikuamini kabisa na nikakupa thamani yote.
Majina yote umemuita.
Eh?
Mimi leo nitangumba mara
Ukawa mke zaidi ya mke. Nikakuthamini kwa kila kitu. Kumbe umekuja kunifanya tu chumio. Ulikopo na lako jambo, ulikopo na nia.
Ndio mwenza wako wewe bwana.
Eh? Hizi ni plani gani sasa?
Hilo penzi jipya baba.
Huyo ndo mwenza wako, penzi jipya.
Eh? Hizi ni plani gani?
Penzi jipya hilo.
Latifa? Si ungeniambia tu kweli bwana na shida moja mbili tatu.
Wake huyo.
Kumbe kuna mtu ambaye unampenda zaidi huko nje. Eh?
Lakini kakangu umesikwambia
Mimi nimekuja tu kunilagai hapa. Kweli Latifa?
Yaani ndio hivyo. Yaani usikisikia.
Eh?
Tunatakiwa sana tumshukuru yule mama.
Siamini macho yangu.
bila yule mdada
Yaani yule mdada kutueleza tungejuaje? Bwana mtazamaji, yaani jiulize unaishije na watu wako wa karibu.
singejua.
Ama kweli usiyemzania,
Ila yule dada kuishi vizuri na watu hadi yule mdada akatueleza hayo yote na kutupatia namba ya simu na kutupatia jina la mhusika.
usiyemzania siku zote ndio haya yanayotokea leo.
Tungekuwaje sasa hivi?
Siamini kwenye macho yangu.
Yaani yule dada, yule mdada muheshimu siku zote.
Mimi namshukuru sana, yaani yule zaidi ya ndugu.
Sijui ni usiku, sijui ni mchana.
Sio kwa leo tu, hata jambo la usiku ananisaidia.
Kwa sababu yani tungekuwa yani tungekuwa hivi tumeshashindwa.
Nimepoteza nuru ya matumaini kabisa ya kuishi.
Ingekuwa chakula kwangu, lakini nakushukuru na wewe.
Ama kweli nimeruka moto, nimekanyaga jivu.
Dada, sio kumtumia message tafadhali. Usimtumie message. Usimtumie message tafadhali nakuomba. Naomba brother ushike simu. Usimtumie message tafadhali. Je, ukamtumia message sasa.
Mahabuba, Mainyambo kamkalia nini?
Siamini, siamini, siamini kabisa, siamini, nasema siamini.
Baba.
Latifa wewe,
Utavunja simu. Huyo ndo mke, huyo ndo mke mtarajiwa huyo.
Bana, nipo kusini na hii ni maabara ya mahusiano. Tupo hapa mitaa gani?
sio kweli kabisa.
Hii inaitwa mitaa gani?
Latifa, umekosa nini kwangu?
Huko majumba saba.
Kipi umekosa?
Majumba saba. Tupo majumba saba.
Kuna kila kitu nakupatia.
Kijiji cha majumba saba.
Una shida kwenda shopping, kwenda saluni, nalipa. Eh? Nini sasa Latifa? Ni nini Latifa umefanya?
Hela zangu zikitumika tu mwenyewe. Kwa napitia maisha magumu, ila akatumia vibaya.
Eh? Unasema ndugu yako ana shida ya ada, mama yako ana shida ya pesa, baba yako ana pesa za kilimo, kila kitu napeleka kwenu na kila wiki.
Nipe toe hapo.
Eh? Nakukeshi wewe na keshi familia yako. Ona kitu ambacho umekuja kunifanyia Latifa. Ni nini sasa hiki? Kwenye jamii nafedheheka, ona sasa. Nimejaribu Nimeharibu utu wangu kwa mke wangu.
Mke wako nani?
Mkeo si anaweza, huyu azai sio mke wako.
Sema alikuwa. Wewe umeniambia nilikuwa. Sema alikuwa. Si umeshanipa talaka.
Samahani, samahani sana.
Hapana dada, unajiziba na mtandio.
Samani naiona leo.
Nilikuwa
Sasa kuona mtazamaji, huyu jamaa amefika. Anafika, sijui anakaribia kufika. Sisi tunaona ni bora tutoke hapa kwa sababu yule jamaa mwenyewe ndo amesema tutoke tuone kama ni kweli au dada anasingiziwa mahusiano ya yeye na huyu jamaa anaitwa Hamisi Mpika. Nikukumbushe taarifa tuliipata kwa shoga yake na dada hapa kwamba huu ujauzito sio wa huyu jamaa, na hicho ndio kilichomsukuma hata huyu dada kunitafuta mimi. Baadhi wao ndio watatuambia tunaelekea wapi. Kumbuka kamera yetu sisi ina uwezekano wa kutokuonwa pia. Nashukuru Mungu kwa support yenu. Sasa hivi nina kamera za kutosha. Yaani na kamera nyingine naweza nikaweka hapo studio kama ni kamera kama ile tulomfanyia dada ambaye ni mpenzi wake na kaka yake Juma Saidi. Hivyo kamera itakuwepo hapo, lakini jamaa hatoiona. Meneja Senge, naomba basi uiweke kamera pale. Lakini tutakuwa na kamera nyingine pia ikianza vurumai kama kawaida. Nashukuru kwa support yenu, hayo yote yamewezekana. Meneja Senge, nadhani kamera tungeweka pale kwenye maua pale, kwenye yale maua. Dada yetu bana amejinamia, amejifunika pia mtandio kutokana na
Aibu. Aibu kwa leo mkuta.
naomba kamera ikae hapo kwenye maua, lakini hapo hakikisha inatupata. Isogee hivi, isogee hapo, inanata hapo. Isogee tu hapo juu, hapo kwa hapo juu. Hapo hapo hawezi kuiona hapo.
Aibu mama wewe. Ulikuwa unaongea maneno ya shombo, maneno meusi, maneno machafu.
Ibandike hapo hivi.
Haya, mwisho wa siku yamekukuta.
Tusiche na application ya kwenye simu, hakikisha Senge application ya kwenye simu tayari ina catch kamera yetu, tusilikose tukio.
Jitoe mtandio tuone sura.
Tujitahidi tuwe makini tusilikose tukio.
Toa mtandio mama tuone sura.
Isije kwa kama kaka yake Juma siku ile kamera imebanduka tu, mwisho wa siku hamna tunachokiona, tunakuja baadaye tunakuta matukio nusu nusu.
Wewe unajikubali. Mama wewe. Funua mtandio tuone sura.
Hapo vipi fresh?
Eh? Mama wewe.
Umebandika hapo imekaa?
Kujinadi kote kule.
Meneja Senge, sawa.
Wewe si uzai.
Ah, sawa. Brother tunakusikia, naomba kaa wapi?
Kumbe ndo hili.
Sawa, kwa kweli anakuja. Twende.
Sasa sikia wewe nani? Huyu jamaa manake atatokea kule, si ndio? Anaweza akakimbia vile vile. Anaweza yani akitokea kule kwa mfano, kwa hiyo inabidi huyu hata labda wewe mwenyewe uzunguke kule. Wewe mwenyewe uzunguke kule. Akishapita lakini. Sisi tuje tukae huku. Wewe mwenyewe uzunguke labda kule. Tusogee kwa huku jamaa, tusogee kwa huku. Blaza, blaza. Blaza.
Ah, mama mtu. Vipi hapo?
Poa.
Mbona kimya vinuka basi hata kuni wangu jamani? Nuka basi. Shida nini mbona uko hivyo? Afu unipigia simu umelala, mbona umekaa hapa? Tatizo nini? Kwenye simu nilikuuliza mbona unaongea hivyo? Tatizo nini? Tatizo nini? Afu uliniambia umelala, mbona upo nje tuna viti kibao, kulikuwa na nini?
Alikuja tu, kuna watu tu walikuja.
Vipi lakini mshikaji si atachelewa kurudi? Maana sije nikakaa hapa ikaonekana namna gani vipi? Sasa inuka basi. Yaani unifanya kwani hujanimisi eh? Eh? Vipi kija jambo? Mama mtu. Vipi kijacho jambo? Lakini si basi usiwaze. Sasa mtu kama shida nini? Eh? Hakuna tatizo. Haya basi kaa. Yeye mbona kama sikuelewi mama mtu. Shida nini? Mbona kama unalia? Ha? Hamna. Sijiamini hapa mshikaji asije akatokea. Ikawa namna gani vipi? Tena mbili.
Poa.
Sasa mbona unainama chini? Basi niangalie. Kwani shida nini? Ha?
Hamna.
Sasa mbona unaongea hivyo? Ha? Mbona unaongea hivyo? Tatizo nini?
Hamna tatizo, sijisikii tu vizuri.
Sasa hakuna tatizo, mbona unaongea hivyo?
Sijisikii tu vizuri.
Ujisikie vizuri unaumwa? Unaumwa nini?
Mwili tu najisikia kuchoka.
Umemeza dawa?
Hapana.
Unajua unanipa mashaka. Unanipa mashaka. Kweli kabisa. Vipi maisha hapo?
Safi.
Hata kunitembelea mtaani unajua ni mimi sima mtu. Wewe nawe.
Nilibanwa tu.
Unasemaje?
Nilibanwa.
Bwana nini? Fanya hata unaiba muda kidogo unakuja mtaani kule nini? Mimi siku hizi sina kazi hata nini, nipo tu na washikaji nachezaga PS tu muda mwingine nini? Wewe ndio hivyo. Kwa hiyo unanipangaje? Utapata muda kwenda kujezea jezea mtoto? Ha? Niambie basi mtu. Mbona kama sikuelewi?
Usifanye hivyo brother. Usifanye hivyo brother. Usifanye. Brother. Ngoja kwanza usifanye hivyo. Brother, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwa brother.
Vipi imekuwaje tena eh? Mamtu.
Brother, usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Hapana, hapana baba, nauma. Kitu gani fanyia hiki? Eh?
Anjoka.
Kitu gani fanyia hiki? Eh? Kitu gani fanyia hiki? Wewe basi unakiona kitu kizuri.
Njoo kae kwa.
Yule mwanamke yule ni jini, yule shetani ndio ndio maisha yangu tu. Eh? Sasa kitu gani kifanye hiki? Eh? Kitu gani kifanye hiki?
Hapa.
Eh? Kitu gani kifanye hiki? Niache, niache. Ah! Nakwambia niache.
Wasikia? Azizi, mweke hapa, wewe tukae hapa. Kwanza kaa hapa. Oh brother, kaa hapa sikia. Sio ugomvi. Sio vita.
Mambo gani?
Kaa kwanza hapa.
Kaa hapa sikia.
Oh, je, mnazungumza.
Wewe mwanamke, wewe mwanamke, wewe. Ah, sikubali mimi nakwambia sikubali.
Oh brother, brother ngoja brother, sikia.
Sikubali. Sio blaza, eh?
Sikia.
Anga.
Brother, tulia basi. Tulia.
Unataka mwenyewe?
Tulia.
Sio nimetaka mwenyewe, haiwezekani.
Kaa hapo hivyo brother.
Unataka mwenyewe?
Huu mchezo hauhitaji hasira. Sawa.
Sio kweli.
Mwenyewe.
Siamini.
Wa kaka na
Siamini macho yangu, sio kweli.
fresh.
Mamtena kwa aje? Kama nicheze michezo.
Wasikia mwanangu.
Sasa mambo gani tunafanyana haya?
Ndio nini hivi sasa?
Mimi nikuuliza huyu mshikaji sasa huyu nani?
Latifa. Latifa. Ndio nini hivi?
Mambo gani?
Kumbe ni danga tu. Mimi leo nimepata mke. Ama kweli.
Neno baba.
Nimeruka moto, nimekanyaga jivu.
Waje, mbona nimekuta jamaa yupo? Ndio, yupo. Sasa huyu nani huyu?
Malipo ni hapa hapa duniani. Nimeamini. Basi niambie niachane naye basi, wewe nimeachana naye 1 2 3. Eh?
Kwa block wewe na wewe.
Kama umefanya nini?
Tulia.
Hapo kweli nimeamini. Kumbe hata nyumba sio ya kwangu, nimekuja kwenye kitia tu, nimekuja kwenye maisha yangu.
Nuclear.
Umeshanitoka kwenye mstari wa kimaisha hapo tayari. Eh? Ndio nini sasa mnafanya?
Bro, vipi?
Eh?
Sio vita.
Ndio mnafanya. Hapana. Nilikuwa siri nilitendalo. Nilikuwa siri nilitendalo.
Mimi mgumu.
Ila wewe umepata hatima hapo, sio kweli.
Mimi nina mambo mia kidogo. Haya, huyo umeletewa mimba.
Nimeruka moto, nimekanyaga jivu ama kweli.
Upo.
Wewe huyu ni jini.
Yako.
Latifa, wewe ni jini. Wewe ni jini, ni mwanadamu.
Fahamu.
Unamfahamu vipi?
Yaani wewe baba, tulia hivyo.
Sinafahamu tu kama Latifa.
Tulia hivyo hivyo.
Una mahusiano naye?
Kuninyambua mimi hapa kama tuna akili vizuri.
Kuwa na mahusiano nayo wewe.
Sio kweli. Hii sio kweli, haijakaa sawa.
Sio
Hii sio kweli, nasema sikubali.
Kila kitu kipo sawa.
Yaani wewe jiangalie sana.
Mke wako
Jiangalie sana.
wewe ndo mke wako.
Nakwambia baba, jiangalie sana. Mimi umejichanganya, unakanyaga. Liwalo na liwe, liwalo na liwe. Nakwambia liwalo na liwe.
Wasikia, njoo mwanangu, njoo mwanangu.
Wewe unajua ni kiasi gani nimegharamia?
Niende wapi? Yesu.
Unajua ni pesa ngapi nimetumia?
Mwanangu wewe.
Sasa familia kila kitu, kila wiki mimi napeleka
Hapana, mimi
Ah, mwanamke. Mambo kibao, mambo mia kidogo.
Wewe kaka unaweza yani kama hivyo mke wa mtu anakuita tu kwake afu na yeye.
Kutoka
Nimezoeana naye tu pale nimekuja huku.
Umezoeana naye wakati una mahusiano naye
shetani kwa shetani wewe.
Wanasema msikie, ngoja kwanza.
Chimba tu kushindana wewe ni shetani na duniani.
Watu wanajua hapa mtaani. Kwa sababu wanasema unakujaga wanakuona. Hata sisi wanatupa taarifa watu.
Mimi ndio ya mashetani. Shetani namba moja, wewe ni jini, tena jini zaidi ya magenius.
Mbona msimpika nipo peke yangu?
Wewe ni disaster la magenius.
Kwani kuna msimu?
Mbona wapo wengi tu?
Sio kweli.
Kwa yule una mahusiano naye una?
Kwa mwanangu. Ah, wewe haikuhusu.
Unajua wewe inabidi utulie.
Kwa watu tuambie ukweli, yule una mahusiano naye una?
Sio bana.
Zai na mgumba. Tulia.
Mwanangu umezingua kishenzi yani.
Sasa tumezingua nini?
Sema wewe mwanamke na wewe mwenyewe jao. Sasa ah. Ona wewe mwanangu wewe vipi hapo mwanangu wewe huyu vipi huyu?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Kwa hiyo huyu nani hapa?
Tusikie. Acha kuzingua.
Ah, wewe unazingua babu.
Shoga wewe. Wanaume wawili waweza
Sio kweli.
Kwa mwanangu wewe una mahusiano naye una?
Hii sio poa hii. Hii sio poa kweli yani.
makubwa. Wewe naye unazidi.
Wewe niambie kweli, mimi sikufanya
Yaani kujitahidi kote kule, eh?
Maneno
chochote, wala sina uwezo wa kufanya chochote.
Ninakupa kila kitu Latifa.
Sema tu ukweli kwa sababu kweli wote umekuwa bayana.
Eh? Nimekupa kila kitu.
wewe.
Nimekutoa kule chochoroni kwenu, nimekuleta kwenye mjengo hapa nakosa nini?
Dada yako mimi malaya.
Sasa
Eh?
Huyu anafanya malaya.
ila mtu message zetu zinaonyesha una mahusiano naye.
Unavuta oxygen. Hewa iliyoko safi kabisa. Eh?
Leo hii
Angalia mandhari, nilikuthaminisha nikakuona wewe ni mwanamke kukaa kwenye hii nyumba.
Una mahusiano naye.
Ona sasa nini anifanyia Latifa?
Kakae pale, kakae pale kaka.
Eh?
Nani wazingua
Nini akifanya?
wapi?
Unakuja kunishindanisha mimi na huyu? Muangalie kwanza. Eh?
Baba.
Sawa Latifa, nimekubali.
Kae kwanza tafadhali.
Nimekubali.
Hamna shida, mimi nataka haki tu kwa dada.
Nimekubali.
Simama pale brother, simama njoo huyu asije akakimbia. Simama hapo. Sio wewe, sio wewe huyu hapa.
Nimekubali.
Nikimbie nikimbilie wapi?
Kwa hiyo usikimbie.
Nikimbilie wapi?
I say.
Sawa, huyu unamfahamu?
Eh, namfahamu.
Unamfahamu vipi?
Nafahamu tu kama Latifa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.